Mabibi na mabwana, mimi ni Engineer NOEL K. Ngowi na leo nataka niwaambie kwamba tunatakiwa tujue kwamba maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya viwanda ni kama mtumbwi wenye makasia mawili. Unatakiwa upige kasia moja sayansi, kasia la pili ufundi. Sayansi, ufundi. Bahati mbaya wasomi wa Afrika tunapiga kasia sayansi, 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 sayansi. Kwa hiyo mtumbwi unazunguka, hauendi mbele. Sababu huwezi kuwa na teknolojia bila ya fundi. Niandika kwenye kitabu changu cha Technologies at the Arts kwamba inasemekana asilimia 40 ya wasomi wanasayansi wa Afrika wako kwenye nchi zilizoendelea, yani Japani, Marekani, nani Ufaransa, wanaita OECD countries. Hawapo ndani ya Afrika kwa sababu wakishasoma sayansi wanaenda Ulaya. Kwa nini wanaenda huko? Kwa sababu hatuna matumizi ya wanasayansi huko. Kwa sababu gani? Tunapiga tu sayansi, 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 matokeo yake Afrika haiendelee mbele, inatangulia, inazunguka tu. Tunatakiwa sayansi, ufundi, sayansi, ufundi, kwa sababu sayansi inamfanya mtu aweze kuelezea kitu, aweze kuelewa kitu, lakini sayansi haiwezi kumwezesha mtu kufanya kitu. Kitu kinachoweza kumfanya mtu aweze kufanya kitu ni ufundi. Angalia neno technician, technology, tunaona yanafanana. Angalia neno scientist, technology, hakuna uhusiano. Hata wazungu wenyewe walianza na teknolojia ya kwanza, walikuwa wanaita study of the art. Hawakuwa wanajifunza ku apply science, walikuwa wanajifunza vitu vyafanyika vipi. Na sisi elimu yetu kama haitawaandaa watu kwenye kufanya, itawaandaa watu kufahamu. Maana kazi ya sayansi ni kufahamu, kazi ya sayansi ni kutoa maelezo, lakini haiandai mafundi, au inaona kama mafundi ni vilaza. Tutakuwa tunazunguka, tutakuwa mtumbwi wetu tunazunguka sayansi, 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 tunazunguka. Mtu anaweza kutupeleka mbele ni technician, technician, technology. Angalia haya maneno hayajafanana kwa bahati mbaya. Elimu yetu inathamini sana sayansi na dharau ufundi. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wanajua vitu, wanaweza kavielezea, wanaweza kavikokotoa, wanaweza kachora graph, lakini hawezi kufanya. Unaona, kitu kinachompandisha mtu kuwa kwenye vyuo vikuu ili awe profesa ni kuandika makala kwenye jarida la kisayansi, sio kuzalisha teknolojia fulani. Kwa hiyo sayansi, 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 tunazunguka. Wahandisi tunapokutana tunafanya paper presentation. Hizo paper presentation zinatakiwa ziwe za kisayansi, sayansi, sayansi, lakini hatukai mahali pamoja na kuchanga mawazo. Tunapochanga mawazo kwamba hiki kitu tufanyeje, tunaweza tukachonga chuma hiki, tunaweza tukatoboa vipi, tunawezaje kupata teknolojia hii? Sayansi, ufundi, sayansi, ufundi, taifa litaenda mbele. Lakini tusipobadilisha hicho kitu, tukaamua kuweka msisitizo kwenye sayansi bila ufundi, miaka 60 inayokuja Afrika itakuwa hapa ilipo inazunguka hivi na rasilimali zote zitakuwa zimeondoka. Jamani, tubadilishe mtazamo fikra. Asanteni sana kwa kunisikiliza.